Tulianza kwa nguvu za Mungu, tumepata majaribu, tumepanda milima na mabonde, lakini leo hii tuko tunaendelea kutoa huduma kwa Watanzania wenzetu.
Tulikotoka ni mbali sana, lakini tumeuona mkono wa Mungu. Tumemwona Mungu akitutetea despite mabonde na milima, lakini bado tu.
Mwanzoni watu walifanya kazi, watu walifanya kazi kwa nguvu zote, mtu anaitwa anaitika.
Miaka 37 ni umri wa kizazi kimoja kimepitiliza, karibu cha pili, na ni umri ambao kwa taasisi yoyote ina kila sababu ya kujivunia, kwa sababu ni mtihani wa kutosha kuonesha kwamba tumetoka kizazi kimoja tunaingia kizazi kingine na vingine vitafuata. Sasa kwa hilo sio jambo dogo, niweze kupongeza sana uongozi wa KEN kwa kuweza kusimamisha taasisi yetu na hata kufikia umri huu. Naomba tu kwa pamoja tupige makofi.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kufikisha miaka 37 sio kitu kidogo. Tunasema ni kwa neema, maana sio kwa akili ya mtu au nguvu za mtu, lakini Mungu ambaye ameshusha neema, ndiyo maana tumefikisha miaka hii 37.